Kwa kweli umati uliojaa hapa, hebu tumpigie makofi Yesu wa mbinguni. Labda kabla sijaeleza mambo mengi, nieleze mambo yafuatayo kwa falsafa kawaida. Apostle, kichaa huwa anachekesha kama atokei kwenye nyumba yako. Kichaa analeta kicheko sana kama sio mama yako aliyekuzaa. Mara nyingi maiti huwa inatoa harufu, lakini kwa mtu asiye ndugu yake harufu ile huwa ni chukizo. Lakini kama maiti inatoka ndani ya nyumba yako, harufu ile ni kilio na inaleta huzuni sana. Kumekuwa hapa Dar es Salaam wakati fulani kuna akina dada waliokosa mwelekeo wa maisha, akina kaka. Unawakuta baadhi ya maeneo wamejipanga, wanajiuza. Akina dada wale ni kichekesho kama yule dada hajatoka kwenye tumbo lako. Unawakuta akina kaka wamekuwa mashoga. Wale akina kaka wanachekesha sana kama hawajatokea kwenye nyumba yako. Leo kwa dhati ya moyo wangu naomba nimshukuru tena Apostle baba yetu Mwamposa kwa kazi kubwa ya kiroho anayoifanya Tanzania na hata nje ya taifa letu. Ndugu zangu wana Arise, imani ziko kama tatu. Lipo kundi la kwanza linalomwamini Mungu, lipo kundi la pili linaloamini katika miungu, na lipo kundi la tatu ambalo hawana imani yoyote. Mara nyingi nyinyi mliokuja hapa, huko mitaani baadhi ya watu wanakucheka sana kwamba umekuja hapa kwenye madhabahu ya Arise kuja kuliwa pesa yako, kuja kurubuniwa imani yako. Lakini inawezekana leo Mtume Mwamposa akawa anachekesha kwa sababu haujapata majanga kwenye familia yako. Inawezekana leo neno la Mungu lisikuingie kwa sababu hujui shida za mashetani ndani ya nyumba yako. Mimi ni mkuu wa mkoa, napokea mambo mengi ambayo nikiangalia naona haya ni ya kiroho. Nimekuwa nikipigia simu viongozi wa dini, lakini zaidi nampigia Apostle Mwamposa aweze kuwapa appointment na kuwasikiliza watu wanaokuja kwetu. Lakini wanaleta ushuhuda kwamba wamemkuta Yesu wa mbinguni anayeponya na aliyewainua katika maisha yao. Msikate tamaa kwa maneno ya walimwengu. Hakuna aliyekuchagulia kujiunga na imani ulionayo leo. Namna ya kulishika pindo la Yesu na namna ya kumfikia Yesu kuna njia nyingi sana, lakini kila mmoja na maswaibu yake kwenye moyo wake, na jibu la kweli ni Mungu wa mbinguni. Mimi naomba tumtie moyo sana Apostle Mwamposa. Leo hapa Dar es Salaam tunapohubiri masuala ya wakina dada waache biashara hizo waweze kujiunga na biashara ambazo hata Mungu mwenyewe atafurahia. Baadhi ya watu wanasimama na kusema tunachokieleza hakifanani kabisa, yani wanaunga mkono waendelee na kazi wanazozifanya. Naweza nikasema wanaunga mkono kwa sababu yule anayefanya hivyo sio mama yake, sio mwanae, wala sio dada yake. Lakini kama angelikuwa ni ndugu zake, angesimama mbele ya madhabahu kama hii akaonya na akaomba utukufu kwa Mungu ili uponyaji uweze kuwapata hao wanaofanya hivyo. Bwana pewe sifa sana. Mimi ni mmoja wa watu ambao nina ushuhuda mkubwa na madhabahu hii.
Kwa wale mnaonifahamu vizuri na ushuhuda mkubwa na madhabahu hii, naomba tusimame imara. Watu wanasema mtaendaje huko, mnaambiwa pokea gari. Naomba niwaambieni ukweli, hakuna Mungu anayeweza kukuonyesha hayo kama hujajifungamanisha katika imani yake. Mkataba ukiusaini wa wewe kuwa mwanafamilia wa Mungu na mwanafamilia wa Yesu Kristo, naye atakuonyeshea matendo yake yaliyo makuu na yaliyo mema. Karama aliyopewa Apostle Mwamposa ya kujaza watu wote hawa, kama ni uchawi tusingelogwa watu wote hapa, na kama ni uchawi hata mimi mkuu wa mkoa usingenifikia.
Oh yes.
Lakini kama ni uchawi wa damu ya Yesu Kristo, basi hiyo na wote tusimame tupige makofi kwamba yeye ndiye mwokozi wa maisha yetu.
Amen. Yes.
Ningependa hata watu waweke picha yao hapa. Hiyo picha iliyo pale nilitaka iwe hapa, ikiwezekana katikati. Haleluya! Inua juu.
Lift it up.
Ninawaona watu kutoka Msumbiji wameinua.
I see people from Mozambique are lifting up.
Ninawaona watu kutoka Amerika wameinua.
I see people from America, they're lifting up.
Ninaona watu kutoka nchi mbalimbali wameinua.
I see people from different countries are lifting up.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Leo ni siku yako.
Today is my day.
Inua juu.
Lift it up.
Sema kama karatasi ilivyo nyeupe,
As the paper is plain,
ndivyo leo moyo wangu unatoka mweupe.
that's how my heart will go out plain.
Sina kesi yoyote.
With no case in me.
Sina kesi yoyote.
With no case in me.
Sina hatia yoyote.
With no guilty in me.
Sina hatia ya kuwa mgonjwa.
I'm not guilty of being sick.
Sina hatia ya kuwa maskini.
I'm not guilty of being poor.
Sina hatia ya kushindwa kuolewa au kuoa.
I'm not guilty of failing to marry or being into marriage.
Sina hatia juu ya maisha yangu.
I'm not guilty over my life.
Sina hatia juu ya maisha yangu ya kushindwa kufanikiwa.
I have no guilty over my life of failing to succeed.
Sina hatia juu ya uchumi wangu.
I'm not guilty over my economy.
Sina hatia ya kushindwa kufanikiwa.
I'm not guilty of failing to prosper.
Sina hatia ya kuwa mgonjwa.
I'm not guilty over my disease.
Sina hatia ya kuwa na madeni.
I'm not guilty of having debt.
Sina hatia ya maisha yangu
I'm not guilty of my own life.
kuondoka kabla ya wakati.
To live without before time.
Kila hatia zimefutwa.
Every guiltness are dead.
Simama juu, waambie watu watano, sina hatia, sina hatia.
Stand and tell five people I'm not guilty while lifting up your phone.
Ukiwa umeinua simu yako, ukiwa umeinua simu yako, tangaza sina hatia,
While lifting up your phone. Declare, I'm not guilty.
sina hatia.
I'm not guilty.